Jeff, nini chachu hasa ya matokeo ya mchezo wa leo?
Nadhani by now tunaweza kukaribia kuprove kwamba labda wachezaji wetu huwa wanacheza vizuri wakiwa under very little pressure. Kwa sababu mechi ya leo kila mmoja alikuwa anaona ugumu wake, na nadhani pia inawezekana ni reaction ya yale yote yaliyozungumzwa baada ya mchezo wa Ethiopia, kwa sababu kama mchezaji unajua ukiamua kuingia kwenye career ya football, moja kati ya vitu ambavyo unapaswa kujijenga navyo ni uwezo wako wa kumudu criticism. Kwa hivyo of course Watanzania wengi walikuwa critical kuhusu performance ya Tanzania na walikuwa na haki ya hivyo, kwa sababu unapotaka tu support team you should also accept kwamba na sisi tutakuwa critical pale ambapo hauta fikia yale yale ambayo sisi tumeyajenga kama matarajio juu yako.
Deliver kile ambacho wanakihitaji.
Kwa hiyo game ya leo walikwenda wakiwa wanajua nini ambacho wanatakiwa kufanya, and of course bahati ilikuwa upande wetu kwa sababu haya yalikuwa ndio mashambulizi pekee mawili ambayo tumekuwa nayo all game, na zaidi ya hapo naweza kusema pia kocha alikuwa na game plan sahihi kulingana na mpinzani ambaye alicheza, kwa sababu leo tuli defend deep na kwenye eneo la ushambuliaji tulikuwa tunatumia counter attacks. Kwa hivyo kila lile ambalo bench la ufundi walipanga kulingana na game plan yao kilitokea. Kwa hiyo kama tulimponda Morocco kwamba kuwa na game plan sahihi kwenye game iliyopita, leo nadhani tunastahili kumsifu kwamba alikuwa na game plan sahihi na imeweza kumlipa.
Okay, sawa sawa. Pengine ushindi wa leo unatoa taswira ya kwamba tunaenda kukamilisha safari yetu ya kushiriki kwenye michuano inayokuja ya AFCON.
Well, mi nadhani ushindi wa leo unaturudisha kwenye ramani, na inaongeza morali kuanzia kwa mashabiki ambao walikatia timu tamaa, na mimi nisingeshangaa leo wala sitoshangaa wale waliokuwa wanasema kwamba tunahitaji makocha wa kigeni leo tena wakirudi kwenye mitandao ya jamii kudai kwamba tunahitaji wazawa waendelee kusalia katika timu ya taifa. Unajua, still tupo kwenye build up, still tunaiunda timu yetu ya taifa. Tunahakikisha kwamba tunawasaidia wachezaji wawe na uzoefu. Ukizingatia katika wakati huu wachezaji walioitwa timu ya taifa wengi wao bado hawakuwa na muda mrefu. Clement Mzize, Waziri Junior, Edwin Balua, hao ni wachezaji ambao sasa wanaingia kwenye muunganiko na wanaendelea kupata experience kitu gani ambacho kinahitajika kwa ajili ya Taifa Stars. As alivyosema Brother Joe Flair kwamba wengi wali criticize kile ambacho kilifanywa katika mchezo wa kwanza na lawama. Of course ni kweli shabiki anayo nafasi yake ya kutoa lawama pale anapoona vitu haviendi sawa, lakini at the same time kama mwalimu anafanya vizuri, kwa nini tusimsifu mwalimu kama amepanga plani yake na imetulipa leo? Mimi binafsi yangu huu mchezo dhidi ya Guinea natarajia tarehe 11 tutapowakaribisha DRC Congo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mashabiki wafurike, kwa sababu siku zinavyozidi kwenda tunazidi kuona vitu vipya ambavyo mwalimu anazidi kuviunda kwa ajili ya wachezaji, na huenda zile milioni 500 za mama zitaanza kuchukuliwa serious zaidi kama tutapata alama 3 katika mchezo dhidi ya DRC Congo hapa Benjamin Mkapa.
Tukitazama Mudathir namna ambavyo amecheza katika mchezo, lakini kipindi cha kwanza dakika za mwanzo tu Dickson Job alitolewa mchezoni akaingia Bakari.
Bakari Mwamnyeto.
Ulikuwa na wasiwasi na amecheza kwa namna gani? Tumezoea muunganiko wa Bakari wa Job pamoja na nani kwenye eneo la ulinzi na Baka.
Yes, well, binafsi nilikuwa na wasiwasi kidogo kutokana na muda mchache ambao Bakari Nondo Mwamnyeto alikuwa anaupata katika timu ya Young Africans baada ya msimu huu kuanza, na nilikuwa natarajia kuona kwamba huenda ndani ya dakika 20 mpaka 25 pengine ndo angekuwa ameshawaka na kuwa fit kwa ajili ya dakika zilizosalia, lakini amenishangaza kwa namna ambavyo ameendelea kuwa kiongozi uwanjani kwa kutoa maelekezo, na nafikiri kile ambacho anakifanya Dickson Job akiwa na Ibrahim Bacca kimekuwa ni mwendelezo kwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Amefanya the same thing, makosa ya kuwa mengi, kujituma kwao na kupishana kwa mmoja kwenda na mmoja kubaki imesaidia sana makosa kuwa machache. Well, Tumeshambuliwa mengi sana, attempts zilikuwa nyingi golini kwetu kuliko golini kwao, lakini attempts zote hazikufika direct kwa golikipa. Nyingi kwa takriban attempts 5 mpaka 6 zimezuiliwa na backline ambayo ilikuwa inaongozwa na Ibrahim Bacca pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Hii inaashiria ni kwa namna gani ambavyo mwalimu Morocco anajua namna ya kuwatumia wachezaji wote watatu. Unajua sometimes inaweza ikatokea anapotoka mchezaji mmoja maswali yanakuwa mengi, anayeingia anaweza kukava vipi hiyo nafasi. Na hicho kitu nilikuwa nacho leo, na sio kwa ubaya, bali ni kutokana na Bakari Nondo Mwamnyeto tangia ligi ianze amekuwa akipata dakika chache, na hata mchezo wa kwanza wa kufuzu AFCON Morocco 2025 dhidi ya Ethiopia hakupata hiyo nafasi. Sasa tayari Dickson Job ameumia, so tunatarajia kile ambacho alikianza Dickson Job kije kuwa delivered na Bakari Nondo Mwamnyeto kwa asilimia 70 mpaka 80 amefanikiwa hivyo, makosa machache, uongozi ambao amekuwa akiuongoza Young Africans umesaidia yeye kucheza kiume. Na kwa Mudathir Yahya, mimi nafikiri ni mwendelezo. Unajua sometimes timu yako inapozungukwa na wachezaji wenye quality, wachezaji ambao wanafuata maelekezo ya mwalimu, wachezaji ambao wanajua kila dakika wanapomiliki mpira na bila kumiliki mpira kitu gani wanatakiwa kukifanya, inasaidia kwa namna yake. Mudathiri anazidi kuboresha, Mudathiri anazidi kutoa kitu ambacho nafikiri kitakuwa kinasaidia na kumfanya awe na thamani kubwa sana katika vikosi vyote viwili vya timu ya Taifa Stars na klabu ya Young Africans. Huwezi kuliacha jina la Mudathir Yahya pale unapohitaji kiungo ambaye anaweza akakuofa vitu zaidi ya vitatu. Mudathiri anakuofa pass, Mudathiri anakuofa penetration pass, Mudathiri anakuofa attacking zone, Mudathiri anakuofa namna ya kushuka chini, kukaba na kuchukua mipira. Hivyo vitu vyote anaweza akakuofa ndani ya dakika 80 mpaka 90. So mimi nafikiri homework ya mwalimu Morocco imeenda ipasavyo. Alitumia muda mwingi na ameshasema hivi kwamba muda mwingi sana anatumia kuwasoma wapinzani, na pengine kupitia mechi dhidi ya DRC Congo imemsaidia kuelewa maeneo mengi sana. Attempts tulizofanya ni 2 mpaka 3 na zimetusaidia kupata matokeo, na muda mwingi ambao sisi tulikuwa tunashambuliwa, unaona Stars ikipata mpira haibutui ovyo. Tumekuja kufanya hivyo dakika 80 85 za mwishoni, na zile za mwanzo tumecheza kwenye peak ambayo kidogo kidogo tutazidi kuimarika na tutazidi kuwaamini kama ambavyo mwalimu amewaamini. Basi ni wito kwa mashabiki kumwamini mwalimu na kusimama naye ili tuweze kuijenga Taifa Stars ya 2025.
Kutoka katika kila pembe ya dunia.
Kwa sababu imeanza mwaka jana.
Afrika Mashariki na Afrika yote. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.